Mpaka sasa imekuwa la kusikitisha sana kwamba eti pia kuna sheria imeruhusika wale wasagaji na wale wanaofanya kaumu Lut, wanaofanya kitendo cha ushoga, wameruhusiwa na wao wajumuike katika vyama vao vya kuweza kusaidiana wao kwa wao. Mara nyingine unafaa kujiuliza, hawa waliowekwa kuwa ndo mahakimu wa kuweza kupitisha hayo, nafikiri tangu walipowekwa katika nafasi hizo za sheria hawakuwa na nafasi ya kusoma vitabu vya Mungu, walikuwa tu na nafasi ya kusoma vitabu vya sheria ya binadamu tu. Mpaka imekuwa jambo likiwekwa mbele yao hawakimbilii hata kuangalia vitabu vya Mungu vinasemaje. Vitabu vya sheria vya ulimwengu vinasemaje? Yaani ni mpaka labda watu wamekosa akili ya kurudi kwenye vitabu vya Mungu, na ikiwa hawana usomi wa kurudi vitabu vya Mungu, basi usomi wao wa kisheria una matatizo. Utasomaje sheria wewe ikiwa sheria ya dini yako hujaijua? Hatujalazimisha watu wawe Waislamu, lakini wewe kama hakimu unapohukumu jambo hasa linalohusika na mambo ya tabia ya watu, yanayohusika na maadili mema, yanayohusika na uchafu, hivi wewe unapokuwa ni hakimu au jaji, huna dini? Dini yako hiyo haina kitabu? Kitabu chako hicho hakifundishi maadili mema? Umevua kabisa vazi la dini, hutaki tena kutizama wala kuangalia, umetizama tu sheria ya kiulimwengu au sheria iliyopangwa na watu ambayo hata ukikhalifu huna madhambi mbele ya Mungu, lakini ya Mungu ukikhalifu unayo madhambi na utaingia motoni na utateswa na Mungu. Kisha uje uhalalishe jambo ambalo kabla hatujaenda kwenye dini, hata kwenye maadili ya watu wenye akili zao haitakiwi.